Indaba mtini na madiba, mizimu ya Kimara, ukanda wa Gaza, msaidieni mjukuu wenu. Mjukuu, Elezea shida yoyote kubwa inayokutesa na mizimu itakusaidia.
Be babu. Okay. Sawa babu, mimi mamangu anaumwa, anaumwa sana huu mwezi wa 4. Yupo kwenye koma, naomba nisaidie.
Wacha vibaya. Hiyo ndio shida kubwa inayokutesa.
Ndiyo, mimi nampenda sana mamangu, naomba nisaidie babu.
Hamna shida. Lete mkono. Huo unga weka usoni sehemu yoyote ndogo kidogo tu, na matokeo utayapata kidogo.
What's going on here?
Usije ni dawa, wafu ni dawa, uvuvu ni dawa, unga ni dawa. Pokea, hamna shida. Pokea, hapa ni sehemu nzuri, mizimu mizuri.
Halo kaka. Nitakupigia sasa hivi. Mama amepona? Katoka kwenye koma? Sawa sawa, nitakupigia.
Kuna nini tena? Kuna nini?
Babu, mamangu amepona. Asante babu.
Ndaba mtini na haya, kashukuru mizimu, kashukuru mizimu, hamna shida.
Sasa babu, na shida nyingine ya pili.
Hapana, leo tulikuwa tunasaidia shida moja tu, ndio maana nikakuuliza shida kubwa taja.
Babu, ya mwisho, yani ya mwisho babu, yani ya mwisho.
Leta mkono wako.
Sawa.
Kwa sababu una M inaonyesha wewe ni mtu wa bahati. Taja hiyo shida.
Sasa babu, yani mimi mjukuu wako nimeachika ndoa 4 babu.
Sekreto, sekreto.
Yani wakichapa wananiacha, wakichapa, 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 wakichapa wananiacha. Eti babu, kisa mimi ni mkavu. Sasa naomba unisaidie. Yani nahitaji niwe nateleza tu. Yani akiingia nateleza.
Ndaba mtini na madiba. Mizimu ya Katerero kutoka Bukoba, msaidieni mjukuu wenu. Weka huo unga kidogo usoni, kidogo sana utapata ute. Kidogo ujipatie ute kama mpumbavu. Mwanaume wako atateleza pru mpaka maka uteleze.
Punde si punde ikatokea kutoka.
Wewe nilikwambia paka unga kidogo. Ona sasa. Haya mauta yote ya nini?
My lord, I wonder.
Ona. Na yeye ona mauta, mimi mauta ya nini?
Si ya kutelezea.
Toka hapo. Mpaka napata kinyaa sasa. Hebu nitoke kwenye mauta yako mimi.
Hautaki kuteleza?
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.